Kwa kweli sijawahi kufanya kitu kama hicho na sijawahi kufikiria. Kutokana na heshima ile ambayo ipo tayari kwa mwanamke, kwa sababu ndo wametuzaa, wametuleta duniani unajua. Alafu pia ni automatically ni mtu wa kumheshimu tu. Ikogo hivyo tangu tunazaliwa tunaona kwa dada zetu tunawaheshimu na hatuwezi kulala nao hata chumba kimoja kama ikiwezekana. Umeona, kwa hiyo ishajijenga hivyo akilini mwetu kwa mwanamke ni mtu wa kumheshimu na kumrespect, tofauti na mtoto wa kiume. Hata ukimkuta mtoto wa kike kapata na shida na mtoto wa kiume, mtu wa kwanza kumsaidia lazima yeye mtoto wa kike. Umeelewa? Kwa hiyo kuna nguvu fulani ambayo ipo hata Mwenyezi Mungu kaiweka kwao, kwa inabidi tuheshimu. Unajua hizo mara nyingi zinakuwa ni siri zenu watu wawili, au inakuwa ni moods. Unajua love bwana, unajua mapenzi kama utoto, sometimes naweza mkawa mnafanya vitu kwa ajili ya kuenjoy nyinyi kama nyinyi. Kwa vitu kama hivyo vipo, lakini je, vinafika wapi kwenye jamii? Umeelewa? Vipo, labda vipo viwe vipo kwenu, secret yenu labda kwenye simu zenu, lakini sio vitu vya kuweza kufika kwa jamii. Kiukweli vinakuwa vinaleta picha mbaya, sababu sisi pia ni wazazi na baadaye watoto wetu wanakuwa wanakuja kuona vitu kama hivyo ambavyo babangu kumbe alikuwa anafanya vitu kama hivi. Kwa hiyo inakuwa rahisi pia kumconvince mwanao na yeye mwenyewe kuweza kufanya jambo baya. Yeah, kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo kwenye mapenzi kiukweli, huwezi kusema utaweza kuviepuka sababu ndio michezo yenyewe ya mapenzi, ndio mapenzi yako hivyo. Lakini mara kwa mara bora iwe kwa mpenzi wako ile straight ambaye kweli mnapendana na mko wote wawili. Yeah, lakini sio kusema kwa mwanamke huyu, mwanamke huyu na kwa kama unawatukana wanawake au kama unawafanya kuwa hawana thamani. Yeah.
Kama unavyosema, lakini mliwahi kurekodi, lakini amekuipeleka sehemu.
Yeah, ndio kama vitu hivyo vipo kwenye mapenzi, sababu ndio love yenyewe, ndio kuenjoy kwenyewe kwenye mapenzi, lakini viwe vya kwenu nyinyi wenyewe, umeelewa, visiweze kufika kwenye jamii sana sana kutokana na status zetu sisi ni wasanii. Maana kwa hivyo vinakuwa vinaleta picha nyingine tofauti kwenye jamii.
Billnass hivi karibuni amelia kutokana na tukio la namna hiyo. Kuna video yake ikiwa na Nandy imesambaa mtandaoni na imemharibia sana. Wewe kama uko kama kaka Billnass pia na wewe umetoka muda sana kumjua Billnass. Unaweza kumwambia nini?
Nashindwa cha kuongea sababu kila mtu na lifestyle yake, unajua, na kila mtu vile kitu ambacho anafikiria, lakini sidhani kama yeye alipanga hasa lile jambo litokee. Kwa hiyo labda ilikuwa bahati mbaya, kuna kupoteza simu, kuna vitu kama hivyo, lakini sifikiri kama ilikuwa yeye mwenyewe kaplani kufanya kitu kama kile. Kwa hiyo nashindwa jinsi ya kuliongelea sababu sijui niliongelee vipi, sababu sijui mwanzo wake na sijui chanzo chake, sababu niko busy kidogo, lakini naamini kuwa hakulipanga moyoni mwake kuwa mimi nataka nifanye kitu kama hichi na nioneshe kitu kama hichi. Ni